Watazamaji wetu, leo hii tulikuwa na sabato maalumu katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Kivule, na kulikuwa na mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ilikuwa ni kumuaga mchungaji Leonard Mbushi ambaye anakwenda kuchunga mtaa mwingine, lakini jambo la pili tumepata dada ambaye utakwenda kuzungumza naye anayehusiana na mambo ya unyanyasaji wa kijinsia. Tutakwenda kumsikiliza mwenyewe atakachoeleza na nini usio wake kwa watu ambao wana tabia kama hiyo. Dada, naomba ujitambulishe, wewe ni nani na unahusika na jambo gani katika wilaya ya Kigamboni, au unajitambulisha kwa ujumla shughuli unayoifanya?
Asante sana. Mimi naitwa Sauda Hemed, ni mjumbe wa kamati ya amani wilaya ya Kigamboni na mweka hazina pia msaidizi wa wilaya wa kamati ya amani wilaya ya Kigamboni. Lakini pia ni mtu ambaye nadili na masuala ya kijinsia, watoto na makundi maalum katika wilaya ya Kigamboni.
Nimekusikia unaongelea kuhusu ukatili wa kijinsia kuhusu watoto na zaidi watu wengi wamekuwa wamezoea kwamba ukatili wa kijinsia ni mambo ya kulawitiwa na kunajisiwa, lakini kuna mambo mengine ambayo umesema ni ukatili wa kijinsia. Unaweza ukaelezea watazamaji wetu pale watakapoweza kuangalia video hii waweze kujifunza zaidi.
Asante sana. Ni kweli katika masikio ya watu wengi tumezoea hii ukatili wa mfano kubakwa, kulawitiwa, kupigwa hivyo, lakini kuna ukatili nyingine hizi hazionekani kwa ujumla wake na hazisemewi. Mfano ulawiti ukatili ambao mtoto amefanyiwa wa kulishwa kinyesi cha haja kubwa. Mtoto alichapwa na mzazi wake mpaka akajisaidia. Alivyojisaidia mzazi alimweka mtoto chini akamwambia ale kile kinyesi, na mtoto alikula kile kinyesi, na pia alimwambia aulambe na mkojo kwa sababu alikuwa amejisaidia kwenye tiles, na mtoto alilamba mkojo. Lakini wasamaria wema na majirani walivyoona lile tukio walileta taarifa polisi. Polisi pale kitengo cha dawati polisi Kigamboni wakalifanyia kazi. Hatimaye mtuhumiwa alikamatwa na kwa uharaka wa hali ya juu wa kumnusuru mtoto na mtuhumiwa kupata adhabu stahiki, alipelekwa mahakamani na amepata adhabu ya kifungo.
Unafikiri ni jambo gani linalofanya sasa hivi huu ukatili wa kijinsia wa watoto umekuwa mwingi sana? Unafikiri ni nini kinachosababisha?
Kutokuwa na hofu ya Mungu, kwa sababu chochote kile tunachokifanya hapa duniani ni ibada. Ukimlinda mtoto wa mwenzako ni ibada, ukijilinda mwenyewe ni ibada, lakini tumekuwa hatuna hofu kabisa ya Mungu, ndio maana hayo yote yanafanyika. Lakini kama taifa tukirudi kwa Mungu na kila mmoja akisimama kwa nafasi yake. Usisubiri nifanye mimi. Ukiona ukatili umefanyika, wewe pia ni mdau namba moja kuzuia ukatili ama kuutolea taarifa ukatili uliofanyika. Si lazima wale ambao wako kwenye mamlaka, kwa sababu ibada inatakiwa ifanywe na mtu yoyote, na thawabu ni kitu kizuri. Mbinguni tunataka wote tukakae, sio mbinguni wakakae viongozi, hata watu wengine pia mbinguni wanataka kwenda wakakae sehemu nzuri.
Jambo hili limekuwa likitendeka kwa majumbani mwetu. Kwa nini mzazi upande mmoja anaweza akafumbia hilo swala la ukatili wa kijinsia mpaka anapokuja taarifa kupatikana toka kwa majirani? Unafikiri kwa nini?
Huo ni udhaifu, ni udhaifu ambao tuko nao. Unakuja kukuta mfano mtoto anaingiliwa labda na babake, lakini mama anajua. Sawa? Mama anajua, lile jambo analichukulia kwamba ni la kwake pia, analificha. Anaona akilitoa si ni aibu, fedhea, ama ndio ataachwa na baba. Kwa hiyo wakati mwingine ni ubinafsi unapelekea haya watoto wapate haya hizi ukatili bila kutolewa taarifa na kupata haki zao stahiki.
Nini sasa wito wako kwetu sisi wazazi, maana hata sisi ni wazazi? Nini kifanyike na tunapoona matukio yakitokea, nini tufanye na hatua gani tuzichukue ili kuweza kuokoa kizazi hiki?
Ukatili ni kosa kama makosa mengine. Kwa hiyo unapoona ukatili au viashiria vya ukatili, tusisubiri ukatili. Hata vile viashiria tu vya ukatili tukiviona, tutoe taarifa. Kila Katika kituo cha polisi kuna ofisi za dawati. Fika polisi, toa dawati. Na uzuri watu wa dawati wanafanya kazi kwa usiri. Hata kama anafanya ndugu yako, ukienda kutoa taarifa, we hautotajwa kama fulani ndo, kwa sababu tunawalinda wale vyanzo vya habari. Lakini pia hatutaki kusababisha ukatili na uadui, kwa sababu nikishasema au mtu akisema fulani ndo amesema, tayari unatengeneza vitu vingine vya mpasuko mwingine kwenye familia au kwenye jamii. Tunataka jamii ibaki salama, lakini toa taarifa polisi, toa taarifa kwa mtendaji. Kwenye mitaa kuna kamati za MTAKUWA, kamati za ulinzi wa mtoto na wanawake zipo. Nenda katoe serikali ya mtaa taarifa. Ukiona taarifa yako haijafanyiwa kazi, ndo utapanda sehemu nyingine. Kwa mtendaji wa kata pia kuna timu ya MTAKUWA ipo na wanadili nayo mambo yote. Kwa hiyo kila sehemu tumewekewa sehemu sahihi ya kutolea taarifa. Lakini hata kwa viongozi wa dini, sasa hivi viongozi wa dini wote wana hii elimu na viongozi wanahubiri amani. Watoto wanapofanyiwa ukatili, amani iko wapi? Kwa hiyo na wenyewe pia wako tayari kutoa ushirikiano. Huwezi kwenda hizo sehemu zozote, nenda kwa kiongozi wa dini, mwambie misikitini, makanisani, taarifa zitafika.
Ushauri wako sasa kwa wazazi wanaofanya ukatili, na si nadhani si kwa wazazi pia, hata kwa ndugu pia nao wapo wanaofanya ukatili, ushauri wako ni nini sasa ili haya mambo yasiweze kuendelea kutokea katika jamii?
Ushauri wangu kwa wazazi, ndugu na jamii yote inayotuzunguka ni kwamba turudi kwa Mungu. Tukirudi kwa Mungu tutakuwa pia na hofu. Kila kitu ukimkabidhi Mungu kinawezekana, lakini pia tuache sababu ambazo hazina mashiko. Unajua mtu mwingine anaweza akashikwa akaulizwa, anatoa sababu ambazo hazina mashiko yoyote. Hakuna sababu wewe inayokufanya ufanye ukatili kwa namna yoyote, sio kiserikali, sio sheria zetu za duniani, wala kwa Mungu. Hauna sababu yoyote kufanya ukatili. Kwa hiyo mimi naomba turudi katika misingi ya dini na malezi bora ili tuepukane na mambo kama hayo ya ukatili.
Watambulishe watazamaji wetu watapohitaji kukupata au kupata ushauri, maana wengine wanaweza kaona hii video wakakutafuta. Kwambie jina lako na ukataja namba zako ikiwezekana. Mtu anapokuwa anapata matatizo kama hayo anaweza akakupiga hata kama uko Kigamboni, lakini akawa na tatizo Ilala, akawa na tatizo Kivule. Watajie namba zako na jina lako, utaje wapi unapatikana, itasaidia kuweza kupata mawasiliano kwa ajili ya kusaidia swala hilo pindi linapojitokeza.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Sauda Hemedi, natokea wilaya ya Kigamboni, lakini pia nafanya kazi na dawati la polisi Kigamboni, nafanya kazi na ofisi ya mtendaji. Kwa maana hiyo mwongozo wote wa serikali, serikali ya mtaa nipo, lakini pia ni community case worker, nadili na kesi zile za katika jamii. Kwa hiyo mtu yoyote anapopata na tatizo, kama hawezi kutoa taarifa huko kwingine, basi anaweza akanipigia taarifa, nitaipokea na kuifanyia kazi kwa mujibu wa taratibu na miongozo. Anayetaka namba yangu ni 0655 45 41 16. Namba yangu ni 0655 45 41 16. Niko tayari kufanya kazi kusaidia jamii yangu popote, sio Kigamboni tu, kwa sababu akiumia mtoto wa Ilala, wa Ubungo, wa Temeke, wa Kinondoni ni mtoto wa Tanzania. Kwa hiyo karibuni sana tufichue ukatili, kwa sababu kauli mbiu ni kutokomeza ukatili, sio kupinga, ni kutokomeza kabisa ukatili. Ndio kauli mbiu ya sasa hivi. Asante sana.
Nakushukuru sana kwa ushirikiano wako, na mimi nakuahidi nitafanya kazi pamoja, kwa sababu hata mimi niko maeneo ya Kigamboni huko. Asante sana. Watazamaji wetu, tulikuwa tukiongea na Bi Sauda ambaye anashughulika na mambo ya ukatili wa kijinsia. Yeye anapatikana Kigamboni. Kwa hiyo unaweza kukutana naye, lakini pia ameacha namba zake kuweza kupata mawasiliano zaidi ili hatimaye aweze Kutatua hili swala la ukatili na ukandamizaji wa kijinsia. Naitwa Mhozi Bunula ambaye nilikuwa naendelea kutoa au kuhojiana na dada Sauda. Mungu akubariki unapotutegea na kututazama pindi tunapokuwa tukimaliza haya mahojiano.